بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، baada ya kutanguliza alhimdi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamhimidi yeye kwa kutupa neema nyingi sana. Miongoni mwa neema, bali ni a'dhamuha wa afdaluha, ni'matul Islam, ni sisi kuwa Waislamu. Tunamhimidi Allah sana katika hili, lakini kadhalika pia tunamhimidi Allah kwa neema ya as-sihha wal faragh, kama qala alayhi as-salatu wassalam, ni'matan kathirun minan nas, na nyinginezo nyingi, kama qala jalla fi ulah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Lakini kadhalika miongoni mwa neema ambazo Muislamu anatakiwa mhimidi Allah ni kuipatiliza na kuifatiliza ilmu. Kijiona wewe una hamu na shauku ya kutaka kusoma ilmu ya kisheria, hiyo ni taufiki itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni neema ya Allah iliyo juu yako. Sasa tumechagua kusomesha risala hii kwa muda wa siku mbili kwa sababu watu wengi wanaifuatiliza ilmu, wengi katika madaris wanajaa wanafunzi 30 zaidi ya hapo, lakini mwisho wa masomo wale waliostafidi pengine ni wanafunzi watano au wanafunzi saba au chini ya hapo. Hii ni kwa nini? Na imekuwa ada na desturi, ghaliban napoanza darsa mpya jumla ya wanafunzi wanakuwa wengi, lakini kadri siku zinavyokwenda ndio wanafunzi hupungua, na ukifika mwisho wanafunzi wanakuwa ni wachache. Kwa nini? Kuna mambo ambayo tunayakosea, na ndio maana mtu anaweza kakata miaka katika da'wa. Wewe upo mwaka wangapi? Mimi na mwaka wa 12 katika da'wa, na nahudhuria durus masjidi fulani, lakini ikiwa atapewa nafasi ya kuzungumza mbele za watu, Asifidishe chochote, kwa kuwa hana kitu ambacho anaweza kufidisha nacho. Kwa kuna njia tunazikosea. Mwandishi aliyeandaa risala hii Sheikh Abdullah ibn Salfiq Al-Dhafiri hafidhahu Allah Ta'ala aliangalia akaona kuna mambo muhimu ya kuyaandika, ya kuyazidisha juu ya mambo aliyoandika aslan al-Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala. Kuna mambo sita aliyataja al-Imam Shafi'i rahimahullah, yeye akaelezea yale mambo sita na akaongeza mambo mengine manne, akaandika na akaita risala hii Ar-Rakaizul Ashru litahsil al-ilmi. Ar-Rakaizul Ashru, misingi 10, litahsil al-ilmi, kwa ajili ya kuipata ilmu. Vipi nitaipata ilmu? Kwa kuwa wanawachuoni wanatuambia kuna talabul ilm na kuna tahsilu al-ilm. Mambo mawili haya ni tofauti, talabul ilm na tahsilul ilm. Yumkin ukiingia katika sahatu talabil ilmi na ukatoka bighairi tahsili al-ilm, hii ni khasara na tadyi'u alwaqt. Kitakiwacho kiingia katika saha ya talabil ilmi utoke hadi ya kuwa wewe muhassilan, hii ilmu umeshaipata tayari. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala bimannihi wa karamihi wa judi atupe ufahamu ya kuyafahamu haya na atupe nguvu na thabati ya kuyatekeleza. Imeandikwa hii risala kama tulivyotangulia na Sheikh Abdullah bin Salfiq Al-Dhafiri, na imefanyiwa takdim na fadilatu Sheikh Al-Allama Ahmad bin Yahya An-Najmi Al-Muhaddith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kalimatu fadilati Sheikh Ahmad bin Yahya An-Najmi. Qala alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Faqad arada alayya akhuna fi Allah, kwa hakika amehudhurisha kwangu ndugu yetu kwa ajili ya Allah Abdullah ibn Salfiq Al-Dhafiri, Abdullah ibn Salfiq Al-Dhafiri kalimatahu allati katabaha an ar-rakaiz, ameniletea maneno au kile alichokiandika katika nguzo allati yanbaghi li talibi al-ilm, ambayo inapasa kwa mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu an yaslukaha, kupita katika nguzo hizo, apite humo. Faraaituhu kalimatan mumtazatan, nikaona ni neno lililoandikwa lililozuri mno. Ufiqa fiha ila hasri rakaiz, pamewafikishwa ndani yake kudhibiti misingi allati yahtaju ilaiha talibul ilm, ambayo anaihitajia mwanafunzi. Watadlilu alaiha min alkitabi wassunna, na imetolewa dalili misingi hiyo juu yake kupitia aya za Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana ameandika misingi, kisha ile misingi ameitolea dalili kwamba misingi hii asili yake ameitaja Allah subhanahu wa ta'ala na ameitaja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa bil jumla, na kwa ujumla, faqad ajada wa afada, amefanya vyema muandishi na amefidisha muandishi, amefanya vizuri na amefidisha katika uandishi wake.
Fajazahu Allahu khairan, Allah mlipe khairi, wa baraka fihi, na Allah ambarik, wa kathara min amthalihi, na akithirisha Allah mfano wake mtu huyo. Wa inni la ahuthu tullab alilmi, na mimi anasema Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi, na wahimiza wanafunzi ala hifdhi hadhihi ar-rakais, juu ya jambo la kuzihifadhi hizi rakais, walinayati biha, na kuzipatiliza, kwa maana kuzipa umuhimu. Wabillahi ta'ala at-tawfiq, na kwa Allah kuna at-tawfiq. Hii ilikuwa ni mukaddima wa Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi akifanya takdimi ya risala hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naye mwandishi akaanza kwa albasmala, thumma alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. فهذه كلمات يسيرة في بيان الأسس المهمة. Haya ni maneno mepesi kuhusu ubainifu wa misingi iliyo muhimu, allati yahtajuha as-salik, ambayo anahitajia mwenye kupita maslaka talabil ilmi, njia ya kutafuta ilmu. Tunamuomba Allah tujalie miongoni mwa hao. Usi na usia, wa udhakiru, na nakumbusha, biha, kwa misingi hiyo, nafsi yangu, wa ikhwani, na ndugu zangu. Fa inna man rama talaba alilm, hakika mwenye kukusudia kutafuta ilmu, wa arada tahsilahu, na akataka kuipata ilmu, fala budda lahu min rakaiza wa ususin ashara, hapana budi lazima afungamane na yeye misingi na kanuni 10, lazima ashikamane nazo. Sasa ikiwa mpaka nasema maneno haya huzijui, labda hiyo ndiyo sababu ya wewe kutokufikia malengo yako. Umenielewa? Ikiwa mpaka hapa kwenye mukaddima, kama hujawahi kufungua hichi kitabu, kwa akili yako hujui, sema nilikosea njia. Kama unaijua baadhi, ijumlishe yote. Kama ulikuwa unaifanya tukiitaja, lakini hukuwa ukijua kwamba huu ni msingi wa kutafuta ilmu, basi sasa hivi ujalie huo ni msingi na upe umuhimu wake. Kwa lengo la kusoma ni kuifuatiliza hii misingi. Kisha ikiwa leo ni tarehe ngapi Shawwal? 16, au sio? Kwa leo unaisoma hii 16 na 17, kisha ingia katika saha ya kutafuta ilmu, kisha weka malengo yako tarehe 16 au 17 Shawwal ya mwaka 1448, jiangalie ulikuwa wapi, umeelekea wapi. Je, umekuza au bado? Ikiwa kweli utaifanyia kazi hii misingi ambayo tutaitaja, nimeeleweka? Kwa weka alama kwenye kitabu chako tarehe uliyosoma, kisha uje urejee baada ya mwaka mmoja uangalie pale nilipokuwa nimesoma misingi na nikaifanyia kazi, na kule nyuma nilipokuwa nimesoma pasina kufanyia kazi, tofauti iko wapi? Nimefika wapi katika malengo yangu? Kwa sababu kila mmoja akisoma na malengo, na ili lifahamike, kila mmoja ana malengo. Kuna mwingine malengo yake awe ni mzuri katika masala tafsiri ya Qur'an, kuna mwingine ni ana malengo awe mzuri katika masala ya usuli. Usisome tu vurugu vurugu, sawa? Tutamwomba Allah tawfika wassadad. Qala, katika hamish chini anasema sababu taalifi hadhihi risala, sababu ya kuandika risala hii, nafikiri ni hamna. Ni hamna. Chapa zenu nyie hamna. Kima nahitaji tu basi. Anasema sababu ya kuandika risala hii, yeye mwandishi kwa kusoma haraka haraka, Nilikuwa nikipitia beiti za al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alizoziandika katika sababu za kupata ilmu. Anasema nikakuta kwamba al-Imam Shafi'i rahimahullah amefupilizika, yani ametosheka yeye na sababu za hisia za kufanya wewe kwa mikono yako, lakini kuna sababu za maanawia za ndani ya moyo yeye hakuziandika al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Kwa mimi nikaongeza sasa. Al-Imam Shafi'i katika ubeti wake amesema hivi: akhi lan tanala al-ilma illa bisittatin, ndugu yangu hautaipata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Saumbika an tafsiliha bibayani, nitakupa habari, nitakujulisha tafsili yake, upambanuzi wake kwa ubainifu. Kisha akazitaja: dhakaun, kwanza uhodari, kuwa na akili nzuri; wa hirsun, pupa na juhudi ya kutaka kupata kitu; wa jitihadun, na jitihada; wa bulghatun, na kile cha kutosheleza katika safari yako; wa suhbatu ustadhi, na kusuhubiana na mwalimu; wa tulu zamani, na kurefuka muda, kusoma kwa muda mrefu. Narejea tena haya mashairi: akhi lan tanala alilma illa bisittatin, ndugu yangu hautaipata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Saumbika an tafsiliha bibayani, takuhabarisha kwa upambanuzi wake kwa ubainifu. Dhakaun wa hirsun wa jitihadun wa bulghatun, uhodari wa akili, pupa ya kusoma, jitihada ya kusoma, na kile ambacho kitakutosheleza katika njia ya kusoma, mali kidogo, sababu ya riziki ndo bulgha. Kadhalika wa suhbatu ustadhi, na kusuhubiana na mwalimu, wa tulu zamani, na kusoma muda mrefu. Hizi sita zimo zitatajwa kwa maelezo mbeleni, sawa? Kwa sita hizi alizozitaja Alimamu Shafi'i na yakaongeza nne, jumla zikawa 10. Kwa nasema nikiongeza katika ubeti huo, yeye akaja na ubeti mwingine sasa. Mwandishi anasema nikaandika hivi: akhi lan tanala alilma illa bi'ashratin saumbika an tafsiliha bibayani aunun min arrahmani wa husnu niyatin wa tadarru'un lirabbi wa zaka'u jinani dhaka'un wa hirsun wa ijtihadun wa bulgha wa suhbatu ustadhin wa tulu zamani. Pia nazo zitakuwa ni zenye kutajwa. Kisha akasema kwa kuwa mimi si mzuri sana katika mashairi, nikaandika mfumo wa nathru. Hii risala aliyoiandika si kwa mfumo wa mashairi. Imefahamika? Kwa hizi anazitaka atakuja atapiga picha baada ya darasa inshallah. Haya maelezo niliyotaja mwisho.